MTAANI Radio, Ndonyo is listening.
Burudani ni moto moto. Rumba. Mtaani Rumba
Je suis mannequin, tu es mannequin.
Ni moto. Rumba. Moto. Rumba. Rumba ndani ya Mtaani Radio.
Alright, msikilizaji, karibu tena sana ndani ya 99.9 FM. Kama ambavyo nilikuahidi, basi mgeni wetu ashafika studioni tayari, anaitwa Roseline Asena. Yuko studioni kuweza kutupa story yake hapa, story ambayo ukisikiliza basi utapata kujifunza mengi tu. Sana sana unajua kama unakumbuka ile mambo ya Makenzi, kama unakumbuka zile story za Makenzi, basi kuna story ambayo ako nayo hapa Roseline ambayo utakuwa unajifunza nayo hapa ndani ya 99.9 FM. Kama utakuwa na swali tuma kwa SMS namba 0710606763 ama 0710606799. Hizo ndizo nambari za simu hapa kwenye studio. Msikilizaji, tupigie simu basi, unaweza kumuuliza swali, na basi kama uko na haja yoyote ambayo ungependa kuchangia, changia kupitia nambari hizo za simu. Pale kwenye mitandao za kijamii, ukurasa wa Facebook ni Mtaani Radio, X Mtaani Radio, Instagram Mtaani Radio, mitandao zote za kijamii ni Mtaani Radio. Ukitufuata pale basi inakuwa ni jambo fulani nzuri tena zaidi msikilizaji, hapa ndani ya 99.9 FM. Roseline, karibia microphone kidogo, alafu pia wasalimie wasikilizaji wa Mtaani Radio. Karibu sana ndani ya 99.9 FM.
Asante.
Ndio.
Hamjambo wasikilizaji. Majina yangu naitwa Roseline Asena. Niko na kofia mingi katika jamii kwa sababu mimi ni mtetezi.
Ndio.
Mi hupenda sana kuona kwamba haki ya binadamu imeweza kukua kamili.
Mhm.
Lakini kwa leo wacha nijitambulishe na kusema kwamba yani nikuje sasa nyumbani pale ambapo nimezaliwa.
Ndio. Mhm.
Jamii yangu ni moja ya waathiriwa wa masuala ya ukatili, masuala ya mauaji pale Shakahola.
Ndio.
Haya mambo kwa mara ya kwanza kabisa wananchi waliweza kuyasikia 2023.
Mhm.
Na sisi tulikuwa tunasikia na tulikuwa tuna feel with our family. My brother alikuwa anaishi pale Mombasa na yeye alikuwa anafanya kazi ya fabricator.
Mhm. Ndio.
Fabricator ni ujenzi wa magari.
Ndio.
Sasa huyu ndugu yangu aliweza kuwa anaishi pale na watoto wake, so kazi ndio ilimpeleka kule.
Mhm.
Lakini ndio aweze kufika Malindi, alifika pale kwa sababu sasa ya imani kwamba kutafuta Mungu.
Mhm.
Wengi huwa tunasema tunamtafuta Mungu. So pale aliweza kufika pale akapata kuingia kwa kanisa la Pastor Makenzi.
Mhm.
Na alikuwa ameingia pale nyuma. Makenzi alikuwa ameanza kazi kuanzia kule 2011, 2012. Hiyo zile vitu alikuwa anafanya wakati huo hazikuwa na uzito.
So brother yake aliingia church kitambo kidogo ama ilikuwa ni hiyo?
Brother yangu aliingia church kitambo kidogo because kuanzia hapo 2017 ndio tulianza kuona vitu za ajabu.
Ndio. Mhm.
Cause alikuwa ako na watoto watano.
Ndio.
Na mtoto wa kwanza alizaliwa hospitali, wa pili hospitali, wa tatu hospitali.
Mhm.
Lakini kufika mtoto namba 4 ilikuwa wamefika mahali ati hatuendi hospitali. Sasa sisi kama jamii tunauliza, mna amwendi hospitali aje?
Mhm.
Ati kanisa limesema tusiende hospitali. Sasa sisi kama jamii yenye tuko affected, hii story tulikuwa tumeanza kuisikia.
Mhm.
Tulikuwa tumeanza kushangaa. Tulikuwa tumeanza kuchukua hatua tofauti tofauti kujaribu kutaka kuelewa ni nini hiki kinaendelea katika hili kanisa.
Ndio.
Ni vipi watu hawaendi hospitali.
Ndio.
Sasa kidogo kidogo ikakuwa kwamba mnajua ni nini? Sasa watoto hawafai kwenda shule. Sasa hii ndio ikatushangaza. Ati watoto hawafai kwenda shule.
Ndio.
Wakae tu kwa nyumba. Watoto wenye wako age ya kwenda kwa nyumba aje.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa hapo sasa ndio tukawa tuko na hiyo sasa tunaona pana hii imezidi.
Naweza kukatisha kidogo. Hapo Mombasa, yeye ndiye alikuwa anakaa Mombasa na familia yake, na nyinyi mlijuaje hiyo story sasa?
Sasa usiku na communication, simu ni za nini?
Ndio. Wasomo mlikuwa mnaongea kwa simu, anawaambia?
Tulikuwa tunaongea kwa simu ama akikuja nyumbani anauliza ati unasema we ni mgonjwa.
Ndio.
Tunamwambia mtoto ni mgonjwa anafaa kwenda hospitali. Anasema hapana, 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 watoto wangu wasiende hospitali, watoto wangu wasikunywe dawa, watoto wangu wasifanye. So we are like okay, wasikunywe haya ni sawa, wacha tu. Lakini si unajua una assess akiwa hapo nyumbani, una assess, unaona hii condition is not that worse, then unaacha.
Ndio.
Lakini sasa hakuna mtu alifikiria wataenda kiwango ya kusema kwamba sasa wafike kiwango cha kusema wasikule na wakufe. Unaelewa?
Ndio.
Sasa hapo ndio kufika 2020 wakati wa COVID. Hapo ndio ilizidi.
Ndio.
Because sasa tulikuwa tumesema tumelazimisha watoto waende shule. Lakini announcement ya COVID-19 iliposema watoto watoke shule, hapo ndio alishangilia akasema, si mmeona? Tukiwaambia tumeona mbele, nyinyi mnasema mumeona mahali penye mumeona, si mumeona. Hata Yesu mwenyewe amefika, ako karibu kufika.
Ndio.
Hakuna shule watu watasoma. Hizi hospitali zote zinaenda kufungwa. Saa hii hakuna mtu hata anaweza enda. Umesikia mtu yote anaweza panda ndege aende ng'ambo matibabu?
Ndio.
You get that hiyo narration and you are like, honestly, what is happening with my brother? So wakati COVID-19 ilikuja ikashuka chini, shule ziweze kufunguliwa, hapo sasa ndio tulisema lazima watoto waende kwa shule.
Ndio.
Hata tuliweza kutumia local administration watoto waende shule.
Ndio.
Alienda kubeba hao watoto kwa shule na akatoroka nao akaenda nao Malindi.
Hao watoto walikuwa labda miaka ngapi hivi ni?
Mtoto wa kwanza alikuwa 17 years, msichana.
Ndio.
Mtoto wa pili alikuwa 15 years, 14.
Ndio.
Mtoto wa tatu alikuwa 12. Mtoto wa nne, mtoto number 4 ndiye alikuwa mdogo. Mdogo kabisa alikuwa 3 years.
Ndio.
Na huyu mtoto mwingine wa mwisho alikuwa 1 year. So ukiangalia hapa kuna watoto wanafaa kukua school going children. So
Kuna mtu anajiuliza labda hawa watoto wenyewe walikuwa wanakubali yale ambayo babake alikuwa anawaambia wasiende shule, na labda mama pia alikuwa anasemaje?
Mwanzo kabisa mama ndio alikuwa ana communicate. Kwa kuanza kwamba watoto wasiende hospitali, alicommunicate akasema ndugu yenu amenishinda.
Ndio.
Kwa nini sasa amekataa watoto wasiende hospitali?
Ndio.
Hata mimba hii ya mtoto wangu wa tatu sikuenda hosi. Na huyu mtoto wa nne bado mimi sijawahi enda hospitali.
Ndio.
Cause mimi sasa sitaki vita kwa nyumba, hatuendi hospitali, ongeeni na ndugu yenyu.
Ndio.
Huyu pastor sioni akitupeleka vizuri.
Ndio.
Sasa kidogo kidogo, you know women, we depend on your leadership as men.
Ndio.
Once you are the provider, I'm vulnerable in that family.
Ndio.
So ilifika mahali tu akakuwa nao tena, naye tena amecross the bridge. Ameingia tena ameanza kusema venye bwanangu amesema hivyo ndio iko, because sasa sisi tutasema mimi nitakataa alafu niende wapi? You get?
Ndio.
So ikakuwa kwamba bibi amerudi amecross, because sisi tulitaka tumsupport hata ikiwezekana yeye atoke Malindi akuja peleke watoto kwa shule.
Ndio.
Lakini sasa wakati ye mwenyewe alienda akachukua watoto kwa shule akiwa na bwana yake, wakapanda gari wakaenda Malindi. Malindi ikawa iko mbali kwa sisi kama jamii kuwafata huko.
Ndio.
Sasa ilikuja tu kulipuka. Mimi nimeketi kwa nyumba ninaona hii ni news ati Shakahola. Kwanza the first time nilisikia Shakahola, si mimi nilikuwa najua ndugu yangu ako Mombasa. Na nilikuwa najua ako kwa Pastor Makenzi. Sasa Pastor Makenzi ndiye iliconnect. Nikasema basi sasa wacheni muone. Kuangalia kwa screen naona ndugu yangu ako hapo kwa wale wameshtakiwa na Makenzi. Nikaambia dada yangu, angalia TV, fungua TV saa hii. Kufungua kweli akapata hiyo story inaendelea. Nikamuuliza unaona ni yeye? Na mimi nikapiga picha.
Ndio.
Nikaweza kutumia hata relatives wa nyumba, wakasema yenyewe ni yeye. Hapo ndio nikaanza kutaka kujua ni nini kimeendelea. Tumeona ndugu yangu, watoto wako wapi? Bibi yake ako wapi? Hapo ndio niliweza kuchukua sasa safari ya kwenda Malindi. Kufika pale Ile story nilipata pale ilikuwa story ya kuhuzunisha.
Ndio.
Story ambayo ilinionyesha kwamba watoto hawako. Kwa sababu tuliweza kwenda, ilibidi tutembee sana vituo mingi. Nikaweza kufahamisha kwamba bibi yako, lakini ako hospitali amepelekwa Mtwapa kwenda kupata usaidizi wa kiakili. Sasa nikauliza watoto wako wapi, nikatumwa rescue center ya watoto.
Ndio.
Kufika pale wakasema si hatuna hawa watoto, kwa niliwapatia picha na majina. Wakasema walinifukuzia kwa gate. But mimi nikawaambia I'm not going anywhere.
Ndio.
What you are going to do, chukueni hizi picha endeni nazo kwa wale watoto. Kama mko na watoto mliwahi rescue around this story, endeni. Watoto wanajuana, enda muwaulize.
Ndio.
Wakaenda pale ndani wakapata watoto wawili wakajitokeza.
Ndio.
Wakasema wanajua hawa watoto. Sasa mtoto huyu mkubwa alikuwa around 15 years mwenye kunipea story. Na unaona you can trust that story.
Ndio.
Because aliniambia mtoto wa kwanza mwenye anaitwa, no, mtoto wa mwisho mwenye anaitwa Paul.
Ndio.
Huyu mtoto alikufa. Ndiye alikuwa wa kwanza kukufa, followed by the second last. Then followed by the third last. Walikufa kutoka chini because walikuwa wameambiwa watoto wakuwe wa kwanza.
Ndio.
Na especially wale wana breastfeed ndio walikuwa wa kwanza kukua starved.
Ndio.
Because walikuwa wanaambiwa asinyonyeshe. So wadogo walikufa, akasema walikufa walizikwa mahali panaitwa Chakama, hawa watatu.
Ndio.
Akaniambia mwenye anaitwa Gloria, huyo naye alipokufa story ilikuwa imelipuka, polisi walikuwa kila mahali, lakini alikufa usiku, akabebwa hiyo usiku, akapelekwa wapi? Shakahola. Sasa akasema wakati tulikuwa rescued sisi, tukitolewa pale ndio tuletwe hapa kwa hii rescue center.
Ndio.
Tuliacha kama Ashley ambaye ndio firstborn, ndiye alikuwa anaelekea kukufa. So hatujui aliokolewa ama alikufa. Na kama alikufa, aliweza kupelekwa mazishi kule Shakahola. So nikawa kutoka pale, nikatoka pale nikiwa nimejua watoto wa ndugu yangu watano hawako. So
Pole pole. Tunaweza pata break kidogo alafu tutakuwa tunaendelea kutoka hapa msikilizaji. Ni dakika zimekwenda 29 baada ya saa 2 asubuhi ndani ya makala Amka na Mtaa asubuhi ya leo. Nazungumza hapa na Roseline Asena ambaye anatupa story kuhusiana na yale ambayo yalimpata ndugu yake wakati ambapo alikuwa ameingia katika kanisa lile la Makenzi kule Shakahola na kuweza kupoteza watu wa familia yake. 0710 606 799 ama 0710 606 763. Nambari hizo za simu msikilizaji hapa kwenye studio.
We, nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20K itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Ah, mi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati finally nitapeleka mama award date Java. Kutuma do nikakula block. We, siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo, jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na hujaingia promo.
Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen.
Whether unauza kuku ama unauza luku,
unauza mboga ama unabeba mbogi,
unauza dresses ama wewe ni hairdresser,
unauza mahewa ama unauza
Biz ni aina nyingi na needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia Tasi Pochi Loans. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your Tasi Pochi Loans. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa.
Celebrating International Youth Week this 16th August at the Dagoretti Rooted Stadium along Naivasha Road.
Youth Viva! Karibuni Dagoretti Youth Day.
The Dagoretti Youth Day is here.
Don't miss out.
Kosa uchekwe.
Don't miss out. Join the youth movement themed empowering youth and fostering future goals on digital skills and technology. Led by Nairobi Film Production. Powered by Welcome All. Let's storm the ground for opportunities.
99.9.
Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. 99.9 Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Burudani ni moto, moto. Rumba. Mtaani Rumba
Je suis mannequin, tu es mannequin.
ni moto. Rumba moto. Rumba. Rumba ndani ya Mtaani Radio. 99.9.
Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. 99.9 Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Mtaani Radio, baraka tele.
Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi.
Baraka tele.
Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina neema mimina.
Mtaani Radio, baraka tele.
Ili matendo yangu nitendayo, nitendayo yawe ya kupendezayo wewe.
Bwana unibadili niache yote.
Baraka tele. Kila Jumamosi saa 3 usiku hadi saa 6 usiku.
Alright, msikilizaji, masaa inazidi kusonga songa hivi haraka upesi. Studioni tuko naye Roseline Asena ambaye anazidi kutupa simulizi kuhusiana na yale ambayo yalitokea tokea kule Shakahola, ambapo ndugu yake basi alikuwa miongoni mwa wale watu ambao waliweza kupoteza familia kutokana na ile imani potovu, yani niseme imani fulani hivi ambayo ilikuwa imechangiwa pale na Makenzi ambaye alikuwa ndio kiongozi wa kanisa hilo kule Shakahola, na anazidi kutupa simulizi yake. Mahali ulikuwa umefikia Roseline, najua ni mazungumzo ambayo yana hisia fulani fulani hivi. Ulikuwa umefika mahali ambapo unasema kwamba kuna huyu mtoto ambaye alikuwa amekuelezea, kuna wale ambao walikuwa wameaga dunia. Sasa huyu ambaye alikuwa ni mkubwa, nini ambacho kilikuwa kimetokea labda?
Mkubwa aje?
Huyu mtoto mkubwa mwenye umesema mwenye aliachwa kama yes.
Oh, huyu first born. So ndio nilikuwa naeleza nikitoka kwa hii rescue center na with that information and with those facts, nilikuwa nimejua bas at least nisitafute hawa wenye nimeambiwa already walishakufa.
Ndio.
Wacha basi hata kama nitapata huyu mmoja itakuwa vizuri.
Ndio.
So ilibidi nirudi kwa DCI nikawapatia feedback ya ile ripoti nimepata pale. Sasa unajua naye DCI kuna venye wanakuongelesha. Wanakuambia ile information umepata pale it's not final.
Ndio.
The matter is still under investigation. If anyone is dead in Shakahola, we are doing investigation. We are doing DNA process.
Ndio.
Itabidi sasa uende pale kwa nini, kwa Red Cross. There were tents za Red Cross. Uende na hiyo information pale, you record A statement of everything and every information umepata pale.
Ndio.
It is from that point yenye tutajua ni nani umepeana watoe DNA. So nikapeleka majina ya ndugu yangu, nikapeleka majina ya bibi yake. So wakasema kwa vile bibi yake ako hai, yeye ndiye atatolewa DNA. Hata wakasema baba huwa hajui mahali mama amezaa watoto.
Ndio.
Lakini kwa sababu mama ndio aliwazaa na ako hai, yeye ndio tutatoa samples tuweze kutafuta watoto kama wako kwa wale tumeweza kuweka kwa hii ni kuna container.
Ndio.
Wakienda kufukuliwa pale kwa makaburi, walikuwa wanaletwa kwa containers.
Ndio.
So the journey has been hard to date. There's no communication from the DCI, the DNA department, au wote. There is no official communication kwamba tumefika hapa, tumekwama hapa, ama tuko aje.
Mpaka saa hii.
Up to date. Na ndio tumefuatilia, nimeenda Malindi kama mara mbili.
Mjaribu kufuatilia labda?
Na unajua it is very costly.
Ndio.
Kutoka tu hapa uende Malindi, unajua hiyo si story unaenda, ufike, usalimiane na upande gari urudi. Ni uende kwanza utafute mahali utalala.
Ndio.
Ndio uanze safari ya kutafuta naingia wapi na wapi na wapi. Ukiambiwa ngojea, itabidi ungojee. And at that point huko sio home. Huko ni mahali penye ni gharama kubwa.
Very true.
In short, it is very costly. So nimeenda huko kama mara mbili. But bado nikienda huko nikirudi napata hakuna, no information, no information. Information unapewa ni verbal. There is no official communication kwamba as our family on record claiming their people, their 5 children. They have my brother at Shimo la Tewa with his wife, ako pale, because they cannot account for their 5 children.
Ndio.
And that's why they are there. They don't have their children. So as a family who is on record, we should be communicated to officially. But there is no communication as such.
Ndio.
And that one now, imefika tena juzi, the same Malindi, inasemekana kwamba kuna maendelezi ya mauaji inaendelea, watu wana, hata wakasema kwamba there is a possibility huenda Makenzi anaendelea na communication akiwa jela, but wakubwa waliweza kukataa, wakasema hapana, mtakuwa mnaleta our administration in bad light.
Hiyo cult, yes.
So we can't understand ni wapi serikali inavunjika katika governance. Kukiwa na story kubwa, unapata kwamba total ya watu 406 wale walifukuliwa pale
Ndio. Shakahola.
pale Shakahola. Watu wote wenye walikufa pale, story kama ifai kurudia tena. There must be mechanisms in place za kuhakikisha kwamba haijaweza hata kuanza. Lakini ukisikia kwamba inarudia, unaona kwamba there is a loophole.
Kuna mianya fulani.
Kuna mianya ambayo inahitaji sauti ziweze kuamuka. We break the silence. And how do we break the silence? I've started conversations with different people, with like-minded, with interested people. Wenye tunaweza fanya aje tuanzishe a foundation ambayo itaitwa Echoes of Reason. Echoes of Reason, tuweze kujua kabisa ni vipi tuta prevent such things from happening.
Ndio.
As a family, as an affected person, I wouldn't wish what happened to my family to happen to any other person in this country, in the world, or even my worst enemy. Singeweza kutaka hivyo.
Ndio.
So, ukiangalia kwamba kitu kama foundation ya Echoes of Reason inahitaji pesa. Registration ni pesa, na si pesa kidogo.
Ndio.
It is between 40 and 50,000 ndio niweze kuregister such a foundation. And also it should be a dedication to the children, not only of my family and all of other families who are even not speaking. Let me tell you, this thing stigmatizes people. Families, most of them, they are just quiet.
Ndio.
Watu wao walikufa, they are just quiet. Kuna mwenye alinipigia simu akaniambia, Bibi yake na watoto walipotelea huko, wao hawajawahi onekana na hawajawahi pewa ripoti ya DNA. Lakini imebidi akahama kwa boma kwa sababu ya matusi na kejeli za jamii ambayo iko around him.
Ndio.
Hataweza, imemshinda. So people are very quiet. So many families were affected. How do we come up with a foundation that can address stigma, that can put in proactive measures to ensure that there is sensitization even to the government officials, even to the organizations that are around, to the community pamoja. Tuweze kujua kwamba mtoto innocent asiwahi jikuta amewachwa njaa kwa sababu ya imani potovu.
Ndio.
Yes.
Labda ningependa kurudisha nyuma kidogo tu, kabla uweze kutufahamisha tu, umesema inaitwa Echoes Echoes of Reason.
Of Reason.
Kabla uweze pia kutufahamisha mengi zaidi kuhusiana na Echoes of Reason, labda mke wa ndugu yako sasa hivi yuko wapi?
Yes. Mke wa ndugu yangu ako Shimo la Tewa Prison.
Ndio.
Ako pale kwa department ya wanawake. Na ndugu yangu ako Shimo la Tewa Prison, department ya wanaume. Nilitoka hapa nikaenda hadi Shimo la Tewa Prison. Na nilipofika nilikuwa nafikiria pengine ziko mbalimbali.
Ndio.
But nilifika wakati nielezea pale kwa gate wakaniambia utaenda kwanza kwa wanawake, nikadirectiwa kwa women. Bibi ya ndugu yangu akaletwa, nikafikiria pengine anaweza kuwa amenisahau, alinitambua. Alifurahia kuniona. Lakini niliona afya yake ikiwa imedhoofika sana.
Ndio.
Msichana aliyekuwa mrembo, msichana ambaye tulipenda, alikuwa na afya zake, lakini afya yake ilikuwa imedhoofika sana. Haya, tukamaliza, tukaongea na yeye, nikamuuliza watoto walienda wapi? We unakuanga jela? Nilimuuliza unakuanga jela kwa nini? Unafanyanga nini kwa jela?
Ndio.
Kasema mimi nilikuwa nimeenda kwa shamba, then nikashikiwa huko. Kushikwa huko nikawambia niende kuchukua watoto, wakakataa. So ndugu yako ndiye anaweza kukwambia mahali watoto wako. Nikamwambia sawa, mi wacha basi niende kwa ndugu yangu. Kapelekwa kwa ndugu yangu, kapelekwa mahali akaletwa. Nikamuuliza watoto walienda wapi? Yeye anasema watoto wako sawa. Mahali watoto wako wanakula, wanalala, wanasherehekea. Yesu ako nao. Akishakwambia hivyo, bado unauliza swali ingine? One of the things zenye mi naonanga walikosea ni tena kuweka hawa watu. Ukienda pale kuna Shakahola nini inaitwa wall.
Ni kama kuna room fulani ya wao watu ndio wanakaa.
Hao tu waliwekwa tu hapo.
Ndio.
So for women wamewekwa tu kando, na for the men tena wamewekwa kando. Sasa hapo watu wamewekwa tu pamoja. Honestly, kama wangewa separate. For example, kama my brother na dada na the wife, kama wangeletwa pande hizi za jela zenye ziko karibu na huku kwetu, watenganishwe na ile mawazo. Mimi kulingana na mimi ningerecommend kitu kama hiyo. Lakini ukiambia watu wa DCI wanakuambia it is costly. Sijui unashindwa sasa hii cost inaenda aje, and we wanted to ensure our watu, these are not criminals in the first place.
Ndio.
There are people who need to be made to understand what they were doing in the first place was misleading.
Yes.
Can they explain what happened so that wakuje kuelewa where to start in life?
Ndio.
Ni kama tu mgonjwa ukitaka kurecover, kuna stages unafaa kupelekwa.
Ndio.
Lakini sasa the government has its own reasons. Because ukiangalia pale unapata kwamba kuna watu walikuwa in fact hata wanagongwa. Anagongwa kwa sababu alikuwa anajaribu kutoroka hiyo ranch. So unapata kwamba now that was now not about mahubiri, it was about crime. So you never know what other things zenye investigation ilionyesha ndiye katuma ikasemekana wabaki pale. But we would wish if they were separated.
Kumaanisha kwamba sasa hivi kama wanakaa place moja, bado kwa namna fulani hayo mafunzo bado yanaendelea.
There is a possibility. There is a possibility wao within wenye, because there are times wenye wakati walikuwa wanapelekwa kotini ati wamekataa kukula. Ikasemekana judge atoe order, prosecutor alitoa order, wapelekwe mahali watalazimishwa kukula.
Mhm.
Na mahali watalazimishwa kukula ilikuwa wapi? Si ni Shimo la Tewa.
Ndio.
Na mpaka saa hizi wanakulanga. So kama wangewachwa peke yao in a corner somewhere, they would starve to death.
Mhm.
Hakuna venye hawakuwa, yani wako na nguvu ya kustahimili hiyo njaa mpaka vile watakufa.
Mhm. Ndio.
Yes.
Labda kwa hivyo mpaka saa hii kwa sababu umesema ulienda ukazungumza na mke wa ndugu yako na vile vile ukazungumza na ndugu yako kuhusu watoto, bado hakuna taarifa huyu mtoto mkubwa kama yuko ama nini ilifanyika?
Hakuna hiyo taarifa kabisa kabisa.
Ndio.
Hakuna, hakuna. Hakuna. Na vile nimekuelezea kwamba even if you would want to go deep, the cost.
Mhm. Ndio.
Nilikuwa Malindi last year May. Cost ya nilikuwa nimetamani tena ikifika this May this year niende.
Mhm.
Cost ya kwenda huko hata saa hii niende tu kumuona na kuendelea kutafuta maybe this firstborn anaweza kuwa ako wapi.
Ndio.
Hata saa hii wakati imetokelezea nimesikia there is a rescue center, a children home yenye imerescue watoto, wamerescue watoto 30.
Mhm.
Nimetamani niende lakini siwezi enda.
Mhm.
Gharama. Natoa wapi gharama ya kufika Malindi? Malindi si karibu. Eh? Niende paka kwa hiyo, nione hata hao watoto walikuwa rescued. Nione kama pengine huyo firstborn yetu ako hapo. Watoto 30 kama walikuwa rescued from that home. Honestly, there could be a possibility ako ndani.
Very true.
You get? But how do I get there? Ni ngumu. Yeah.
Ni ngumu sana. 0710 606 799 ama 0710 606 763. Tuma SMS yako kwa msikilizaji, utuambie unazidi kusikiliza kipindi ukiwa sehemu gani, na kama uko na swali lolote basi unaweza kumuuliza Roseline Asena hapo kwenye studio na atakuwa anakupa jibu moja kwa moja. Wale ambao wanazidi kufuatilia mazungumzo, cheki cheki hapa anaitwa Leban Tanui Kaptel anasema kwamba yupo ndani anazidi kusikiliza. Alafu pia Florence Nekesa nimekucheki pia anasema kwamba yupo ndani. Anaitwa Kaum anasema kule maeneo ya Malindi anazidi kusikiliza. DJ Tom Raiser anasema pia yuko ndani ya kipindi asubuhi ya leo anazidi kusikiliza mazungumzo mazuri sana. Asante sana. Sura mbaya roho safi anasema good morning Nairobi Mukuru kwa Reuben, nipo ndani hadi mwisho. Asante sana kwa kuzidi kufuatilia mazungumzo. Alafu pia nimecheki Patrick Mwangi vile vile anasema kwamba yupo ndani anazidi kufuatilia na kusikiliza kipindi kwa njia moja tena safi kabisa. Asante sana. Alafu pia Walter Chemotei vile vile anasema kwamba anazidi kufuatilia kipindi ndani ya 99.9 FM. Alafu pia anasema Kennedy Nyalwanga, asante sana nisha kucheki, anasema bado anazidi kufuatilia ndani ya 99.9 FM asubuhi ya leo kwa mazungumzo haya ndani ya MTAANI Radio, sauti ya mtaa. Msikilizaji, tuma SMS yako kwa haraka upesi. Kama hujatuma SMS yako kufanya hivyo, nitakuwa naisoma moja kwa moja hapa ndani ya MTAANI Radio, sauti ya mtaa. Labda Roseline, niulize, mbona labda seme watoto sana sana watoto na wanawake wanakuwa labda kwa namna fulani ni kama ndo walengwa na basi wanaathirika zaidi?
Unasikianga serikali ikisema kuna marginalized for different reasons.
Mhm. Ndio.
Haya, Biblia inasema women are weak.
Mhm.
I may not connect that weakness to what happened, but at some point wakati unakuwa kwamba wewe unategemea kama mwanamke unategemea every other provision from your husband, they will always have to take the lead.
Ndio. Mhm. Ndio.
And when they say do A, do B and do C, hauwezi ondokea, itabidi ufanye.
Ndio. Mhm.
Like for in the case of the wife of my brother, she was forced into it.
Mhm. Ndio.
Hakukuwa na alternative.
Mhm.
But still tuko na maswali because even her brothers walimuita wakamwambia tutagharamikia kila kitu, kuja na watoto, but she refused.
Mhm. Ndio. Mhm.
So for the children, how do they make decisions? And they are young, they can't. Mtoto ukimwambia tuingie na umvurute tuingie, ataingia.
Naingia tu, ndio.
Hana uwezo wa kujitetea.
Mhm.
And that's why there is need for protection. It is upon the government to ensure wana protect watoto. The government has resources. The government has everything that should protect women and should protect children. Kwa hivyo, as weak as we may be, there is need for women to speak. You get?
Ndio.
And that's why I'm coming in with the Echoes of Reason. The first main vision, we want a society that is free from spiritual manipulation.
Ndio.
How can it be free? Now, by coming to the mission to break the silence. We start by breaking the silence. Because how do you break the silence? Tunataka tuweke ndani mikakati ya kuhakikisha kwamba there is somebody that this woman can go to na amwambie, mimi niko na watoto, tuko kwa kanisa ambalo kuna 1 2 3 4. Na huyu mwenye anaelezea awe ako na uwezo wa kuweza hata kupiga simu. Tunafaa hata tukue na call center. Apige simu.
Ndio.
Akishapiga simu, uchunguzi ianzwe. Our government, kwa nini tuko na government in the first place?
Ndio.
We have a government so that inafaa kuhakikisha number one, protection of life. Access to education for every child is very key. How comes mtu atoke tu from nowhere aseme there is no access to education ya watoto na iendelee na iwe kwamba kuna watoto wako secluded mahali hawaendangi shule na iendelee tu in a government that is operational and functional? Government should ensure health, provision of health iko. Mtu hafai kuruhusiwa kuamka kusema kwamba watoto wasiende hospitali, jamii isiende hospitali na kuna serikali in place.
Ndio.
But how will government get this information if we don't have something like Echoes of Reason? So that we can always take the lead to report to the officers who are obligated to take action. Ndio tuweze kuambia kuna mama mahali amesema, kuna mtoto anasema haendi shule, reason ni kanisa. Kuna mgonjwa ambaye hajaenda hospitali, reason ni kanisa. Hebu tuangalie, kilio kimoja huwa kinaashiria vilio 1,000. Ukipata mgonjwa mmoja hakuenda hosi, jua nyuma yake kuna wengine 1,000 ambaye wanafaa kuokolewa. Kwa hivyo kimoja kikiripotiwa, tutaokoa 1,000. So for Echoes of Reason, I want to call upon the community. I want to call upon any other person who is interested. I want to call upon families who are affected, because they are all over this country who are affected, to see how we can start this conversation.
Ndio.
Tuweze kutafuta resources za kuregister this foundation. We want to reason together because even the Bible itself says, let's come and reason. Yes.
Ndio. Labda umesema kwamba labda familia ni nyingi ambazo ziliathirika na swala hili, unapata labda walipoteza wapendwa wao na sehemu mbalimbali tu hapa nchini. Kuna kitu chochote ambacho labda government imefanya, serikali imefanya, na labda kuna kitu chochote ambacho ungependa mfanye, na pia unaweza zungumzia kwa kiduchu jinsi ambavyo nyinyi kama familia ambao mlipoteza wapendwa wenu, mmekuwa affected kwa jinsi gani? Labda mama yako mzazi, wale watu wa karibu, masista zako, brother zako wengine pia, hii kitu imekuwa na effect gani kwenu?
Tuanzie hapo kwa my family.
Ndio.
I am the firstborn in this family. My brother was the second born. Then there is the third, who is also a male, a brother, and then kuna sisters wawili. So my mother and my dad are still alive, and everybody is affected.
Ndio.
Unajua mtu akikufa tunafaa kuambiwa ndio huyu mmuzike, ama tuambiwe imeshindikana, tuingie kijamii tujue how do we walk towards closure so that we start afresh.
Ndio.
Mazishi ni kitu muhimu, kinakutuma unaanza afresh. The journey ya kusema kwamba okay fine, walienda na tumemaliza, where do we start? You get?
Ndio.
Lakini sasa hatujawahi fika hiyo level. Hatujawahi Pewa communication kwamba we are on progress. Na tujawahi pewa timelines. Unajua the government should say, okay, fine, one year down the line, this is where we are. But if tutakuwa tena na in another 2 years tukikosa kupata report, we would call upon all of you tukuje tuweke closure pamoja. That is what we expect. We can't leave it open ati watu tunatembeanga tu na kidonda kidonda tu. Eh? Kupoteza watoto innocent hivyo, kupoteza watu wenye kuna watu wengine vijana wadogo, vijana wa around 18 to 24, wengine walikuwa tu vijana ndio wanaanza maisha, wasichana ndio wanaanza maisha, na wote walipotea hivyo. Kutembea na hiyo kidonda, it's not right. There is need for the government to respect the sanctity of life. Sanctity of life is very, you don't lose a life to get it again. You don't. You lose it, you are done. But if we can put measures in place to end, na ziko, katiba iko, eh? Tuko na international laws za kuprotect lives. Why should we get to such a level? Alafu tena ikuwe ni kwamba we cannot get to closure as families who are affected. It is not a good space ya mtu yoyote kukua ndani.
Ndio.
So to families that were directly affected like mine, I'm saying pole to them. I'm saying pole, let's come together. We prevent this from happening again to any other family. Tukuje tutafute resources. Wale ambao wanaweza kuwa wako na mawazo ya kutusaidia kuhakikisha kwamba tumeamsha Echoes of Reason, walete maoni, walete vichwa pamoja to prevent isi happen kwako, isi happen kwa mke wako, isi happen kwa boma lenyu. The stigma that people go through with such a story, and it is a long term stigma, not short. It can only be shortened tukifika ile closure. Siku yenye tunasema, hata ikiwezekana, my suggestion would be wale wenye hawajapatikana, finally tuweke monument kama ile ya bomb blast. Tujenge monument pale. That monument itakuwa pale, one for sensitization, creation of awareness, proactive measures. Zihakikishe kutoka tu pale msingi na kuwa kwamba hii siwahi tendeka tena. That monument iandikwe majina ya wale. Tunaweza kuwa tunatoka huku kwetu Vihiga, tunapanda gari tunaenda hadi kwa ile monument, tunapeana zile heshima zetu za watu wetu wenye walienda, then tunatoka pale tuna feel relieved afresh and starting afresh again.
Ndio.
Yes.
Labda tukimalizia malizia, so far so good, kwa dakika moja, Echoes of War sasa hivi labda We nimesema Echoes of Reason.
Echoes of Reason. Pole.
Kuna kitu ya Echoes of War ilifanyika juzi na Echoes of Reason.
I know, I know.
Labda sasa hivi mmefikia wapi?
Yes.
Alafu pia ni nini ambacho labda ungependa kuambia wakazi wa Dagoretti kuhusiana na imani kama hizi ambazo labda zinawapotosha watu?
Wacha tuanzie hapo kwa hiyo imani. Haianzi tu ati imefika na kitu kama hii katendeka.
Ndio.
Ni safari mrefu. Nataka kuambia wananchi ya kwamba ikiwa uko kwa kanisa, kila mtu alilelewa akijua kwamba unafaa uende hospitali. Tumegrow tukijua kwamba food is very important, and leave alone food, nutrition.
Ndio.
Hata kukula tu one food, it's a problem. Eh? So kuna fasting, but fasting should be reasonable. You cannot fast for 5, 10 days na ukuli. Fasting hata ile ya Kiislamu naonanga wana break then tena wana pick.
Ndio.
Kuna ile kuclose na kuopen.
Yes.
You must ensure your body is healthy. So the moment wana break, wanakula nutrition yenye inawasaidia mwili kuendelea kukua na afya njema, na ndio iweze kumshikilia akifunga tena kwa masaa ingine kadhaa, hata kama haitafika 24 hours, lakini ile chakula alikula wakati alibreak ilimsukuma mpaka wakati ataweza tena kuanza.
Ndio. Ndio.
You cannot be told msikule pamoja na watoto. You should, na hata kwa hizo, hata kwa Waislamu, hata mwenye ana breastfeed haruhusiwi kuingia kwa mfungo.
Hata wale wamama ambao wako katika hedhi hawaruhusiwi kuingia kwa mfungo.
Ndio.
Wajawazito hawaruhusiwi kuingia kwa mfungo. Ni wapi hapo tunafika you are pregnant and you are told to starve and you still keep quiet, eh? Unapata wamejiweka kikosi kwamba ati wanaona they are in a different world yenye wale wengine ni wafanya dhambi sasa.
Ndio.
Wenye hawafast ni wafanya dhambi. There is need for us kuanza kuangalia polepole hizo signs na kuanza kutafuta ni wapi tutaongea. They need to come, they need to speak for the children. Mwenye anaweza kuongea, enda ambie hata mwalimu kwa shule. Amwambie mimi hata huenda next week sitakuja shule sababu anasema nisikuje, na hata hatuendangi matibabu. And when teachers hear this, please take it upon yourself, take it to another level. Let's report. Why are there systems in place za kuripoti hizi vitu? And why should there be no action at the end of the day? Yeah.
Asante sana. Asante sana Roseline kwa kufika studioni asubuhi ya leo. Na natumai kwamba at least kuna kitu kitafanyika. Something is going to be labda serikali kuna kitu watafanya, na vile vile Echoes of Reason. I hope itasaidia wengi sana ambao waliweza kuathirika, na kuna wale pia wataweza kujitokeza ili waweze kupeana usaidizi angalau watu wapate pia haki zao. Asante sana kwa kufika studioni asubuhi ya leo. Tufikie hapo. Tapanga tena wakati mwingine tuzungumze zaidi. Labda kuna kitu ungependa kusema cha mwisho?
Siwezi kukosa sababu hii story si story rahisi. Naweza rudia tu kwa kusema kwamba naomba wale ambao wanaweza jitokeza kunisaidia kuregister this foundation ya Echoes of Reason.
Ndio.
Uko na pesa, nisaidie. Uko na ofisi mahali imekaa idle, nisaidie. Uko na laptop mahali, uko na something, uko na kiti yenye unaweza niambia kuja uchukue, niko na kiti. Wanakuwa nasemanga kuna monetary and non-monetary. You don't need to give me money. You can give me kiti, uniambie shika hii kiti ikusaidie kwa hiyo shughuli yako.
Ndio.
Shika hii meza ikusaidie kwa hiyo shughuli yako. Shika hii shilingi 1,000 ama 500 ama niko na 10,000 ama wacha nikupe milioni 1 depending na uwezo wako. Ikusaidie kwa hii shughuli. Prevent lives. Once we prevent one life, we will have prevented 1,000 lives.
Asante sana.
Thank you.
Msikilizaji, tumefika mwisho wa mazungumzo yetu hapa ndani ya 99.9 FM.
Maisha poa ni digital. Tunukiwa imerudi na ni moto. Pata Neon Smart 2 kwa shilingi 2999 na tumia bundle mpya ya Tunukiwa Plus. Ukienda *544# option 0, tazama kama una ofa ya Tunukiwa Plus. Kama unayo, wewe una qualify kwenda kununua hii simu kwa bei nafuu ya shilingi 2999 na bundle moto ya shilingi 20 inakupa data ya 150 MB na 20 credo. Pata simu kwa duka la Safaricom au dealer.
Hello friends, Dagoretti Corner Camp Center comprising SDA churches, Dagoretti Corner, Dagoretti Central and Lenana in partnership with St. Mary's Mission Hospital Langata, Kivuli Dental Clinic and MTAANI Radio 99.9 FM is excited to invite you to a free medical and dental camp from 10th to 11th.